Kwani kwenye baraza letu lililopita ambalo kwa baraza maalum kwa ajili ya kupitia maoteo ya bajeti ya mwaka wa fedha wa 2023/24 tuliweza kupitisha bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 60.6. Hii ni ongezeko mara mbili ya bajeti ambayo tulikuwa nayo ya shilingi bilioni 30.5. Sasa wakati sisi tunaingia kwenye halmashauri ya jiji la Arusha kama madiwani wapya, bajeti ya halmashauri ya jiji ilikuwa ni shilingi bilioni 23, tukaiongeza tukapeleka bilioni 24 mwaka unaofuata, lakini mwaka baada ya ule ambao ni mwaka huu unaoendelea bajeti yetu ilifikia shilingi bilioni 30.5. Lakini kutokana na ukuaji wa biashara, kutokana na mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wa jiji la Arusha, halmashauri yetu ikafikia mahala pa sasa makusanyo yamepanda kwa 100% kutoka bilioni 30.5 kwenda bilioni 60.6. Na hii ni jitihada kubwa sana zinazofanywa kwa pamoja na wananchi wa jiji la Arusha wakishirikiana na viongozi wao. Sasa katika bajeti hiyo ya shilingi bilioni 60.6, mikakati tuliyopanga ni kwamba tumesema 80% ya pesa hizo ziende kwenye miradi ya maendeleo badala ya 70% ya awali ambayo ilikuwa inaenda kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kuna ongezeko la 10%. Lakini pili, mapato ya 80% yanakuwa na kitu inaitwa mapato yanayolindwa. Mapato lindwa katika hiyo shilingi bilioni 60.6 ni shilingi bilioni 5.8. Haya ni mapato yale ambayo huwa yanabaki kwenye vyanzo vyake, kwa mfano ada za shule, pengine ada zinazotozwa kwenye vituo vya afya na kadhalika. Hizo kwa kawaida huwa zinabaki kwenye vituo vyake, kwa hiyo tunaita mapato lindwa. Sasa katika baada ya kutoa mapato lindwa unabakiwa na shilingi bilioni 54.7. Bilioni 54.7 ukichukua 80% yake unakuta bilioni 43.8. Bilioni 43.8 tumegawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la huduma za kiuchumi. Hilo kundi inahusisha miundombinu ya barabara, inahusisha masoko, inahusisha vyanzo vyote vya mapato ambavyo vinachangia kuingiza mapato katika jiji letu. Huko tumetenga 50% ya hizo pesa ambazo ni shilingi bilioni 26.2. Lakini kwenye upande wa pili tunapeleka kwenye huduma za kijamii 50% tena ya shilingi bilioni 54 ambaye ni shilingi bilioni 26 na ushe. Hiyo tunaipeleka kwenye huduma za kijamii. Huduma za kijamii tunamaanisha shule, tunamaanisha vituo vya afya, tunamaanisha pia na mazingira, japo mazingira ni swala mtambuka ambayo inaenda katikati ya kamati hii ya huduma za kiuchumi na huduma za kijamii. Mazingira iko ni kama cross cutting issue. Sasa hiyo maana yake ni nini? Hiyo maana yake ni kwamba tutakuwa na kasi kubwa sana ya maendeleo katika jiji letu. Lakini maana yake pia ni nini? Maana yake pia tunaangalia namna ya maisha ya watu kuwa nafuu. Kwa mfano, 10% ya hela hizi zote shilingi bilioni 54 inaenda kwenye ule mradi wa mikopo ya akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tunaongelea shilingi bilioni 5.4 inaenda huko. Sasa bilioni 5.4 ni ongezeko kubwa sana la pesa kwenye ule mfuko wa akina mama. Tukumbuke zamani zile tulikuwa tunapeleka bilioni 1.7 kwa sababu ya mapato yetu ya ndani yaliyokuwa shilingi bilioni 17. Kwa hiyo 10% ni 1.7. Sasa kutoka 1.7 tunapeleka 5.4 bilioni inaenda kwa mfuko wa akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo maana yake mzunguko wa uchumi utakuwa mkubwa sana. Lakini kitu cha pili tunaenda tunapeleka shilingi bilioni 5.4 tena ambayo ni 10% ya shilingi bilioni 54 tunapeleka kwenye huduma za barabara. Kwa mfano, kawaida tunatenga 10% ya mapato yetu ya ndani tunapeleka TARURA. TARURA wanapeleka kwenye kujenga barabara. Mwaka jana tulitenga shilingi bilioni takriban 2 kupeleka TARURA, lakini mwaka huu tunapeleka bilioni 5.4 TARURA. Kwa hiyo tunategemea barabara zetu nyingi zitaboreshwa, vivuko vitajengwa na barabara za lami pia zitaongezeka. Hii ni ongezeko kubwa sana la uchumi. Lakini sasa ukimaliza kutoa 10% kwa maana ya kwenda kwenye mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, alafu ukatoa 10% kwenye barabara, maana yake umetoa 10.9 billion katika huduma hizo. Sasa pesa zilizobaki tunagawanya mara mbili, 50% inaenda kwenye huduma za kijamii ambazo ni shule, afya na mazingira, lakini nusu nyingine inaenda kwenye Huduma za kiuchumi, kwa maana tunategemea hapa kwenye huduma za kijamii, shule zetu zote tunategemea hatutakuwa na changamoto ya kuwa na ya kutokuwa na madawati. Hii tunataka kuigeuza kuwa sehemu ya historia. Sasa tutakuwa tunaisikiliza kwenye halmashauri zingine, lakini hatutegemei pia walimu wetu washare madawati na wanafunzi. Kuna changamoto kubwa sana ya walimu kutokuwa na furniture kwenye ofisi zao. Kwa hiyo hii haitakuwa ni changamoto. Ndugu waandishi wa habari, niwaambie pia, ukiangalia shule nyingi zimechakaa, ni shule za zamani, shule kongwe, unakuta floor zote zimebanduka, lakini rangi hakuna. Tutapiga shule zetu zote rangi, tutatengeneza floor na tutatengeneza mazingira ya shule. Tunataka watoto wetu wasome kwenye mazingira ya shule za serikali kama ambavyo wale watoto wanaosoma kwenye English medium wanasoma kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo tutahakikisha elimu yetu itakuwa bora sana, lakini tutahakikisha vituo vyetu vya afya pia vitakuwa na madawa. Tutajenga hospitali yetu ile kubwa ya wilaya ambayo ni hospitali ya kitalii ambayo itakuwa ikitoa matibabu ya kiutalii. Tutaiboresha hospitali. Tutamalizia pia na jengo la ofisi ya jiji, kwa maana kwenye huduma zile za kiuchumi. Barabara zitakaa sawa na miundombinu yote ambayo yapo. Tutaweka pia taa kwenye barabara zetu. Taa zitakaa eneo la CBD, lakini itatoka pia nje ya eneo la CBD. Kwa hiyo mimi niseme bajeti hii ni bajeti ambayo itakuwa ya manufaa makubwa sana kwa wananchi wa jiji la Arusha. Lakini nikumbushe pia, kukusanya mapato ni kitu kimoja, lakini kudhibiti mapato ni kitu kingine. Ni tumetoa maelekezo makali sana kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha kwamba yoyote atakayebainika kucheza na haya mapato, sisi tutapeperuka naye, wala hatutakuwa na msali mtume, wala hatutakuwa tukipepesa macho, tutaenda naye kama mhalifu mwingine yoyote. Kwa hiyo tumewaelekeza wataalamu wakae mguu sawa. Lakini sambamba na hilo pia tumesema pamoja kwamba hii ni bajeti ya mwaka mpya wa fedha wa 2023/24, lakini shughuli hii ya kukusanya haya mapato yaanze sasa hivi, yaanze with immediate effect, kwa sababu shida ya jiji la Arusha sio kwamba wafanyabiashara ni wasumbufu. Shida ni kwamba tulikuwa na kulegalega kwa wataalamu wetu wa jiji. Kwa hiyo tumewaelekeza waende kufanya shughuli ya kukusanya mapato kwa haraka inavyowezekana, ili mapato haya yaende kwenye maendeleo ya wananchi kama barabara, kama shule, kama vituo vya afya na kadhalika. Kwa hiyo hili tumelielekeza. Lakini ndugu waandishi wa habari, sambamba na hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan imetenga kiasi cha shilingi bilioni 49 kupitia ule mradi wa Tactics. Mradi wa Tactics ni mradi ambao unajenga stendi ya Bondeni, ni mradi ambao utajenga soko jipya la Kilombero, ni mradi ambao utajenga soko la kwa Morombo, ni mradi ambao utajenga eneo la kiutalii katika bonde la Mto Temi. Kuna shilingi bilioni 49 ambayo tenda zake zitatangazwa mwezi huu. Kwa hiyo katika jiji la Arusha mzunguko wa hela utaongezeka maradufu. Kutakuwa na shilingi bilioni 43 jumlisha bilioni 49 ni takriban shilingi bilioni 92 katika mwaka wetu mpya wa fedha inaenda kuzunguka kwenye mji wetu. Maana hii ni ongezeko kubwa la kiuchumi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi niwaambie wananchi wategemee Arusha mpya, Arusha nzuri, Arusha ambayo kila mtu huu mzunguko utamgusa, kwa sababu ukitoa mikopo maana yake ile hela itazunguka kwenye mifuko ya karibu kila mtu. Ukijenga barabara, mafundi wetu watapata kazi, wakandarasi watapata kazi, lakini serikali pia itapata kodi. Ukijenga stendi hali kadhalika na vitu vingine, mzunguko wa hela utakuwa ni mkubwa sana. Lakini pia ongezeko la watalii. Kwa hiyo watu watajenga mahoteli, watu watajenga hoteli zile zenye mfumo wa Airbnb, kwa sababu Arusha ni lango la utalii wa kuingilia katika hifadhi zote zilizoko kaskazini mwa Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tutegemea Arusha mpya. Niseme pia mapungufu ya hapa na pale yapo, lakini kazi ya viongozi ni kuyafanyia kazi mapungufu, na mimi niombe tushirikiane kwa pamoja katika hilo, pamoja na nyinyi waandishi wa habari, tuhakikishe kwamba pale popote mnapoona mapungufu, pale popote mnapoona ishara yoyote ya ubadhirifu au ishara yoyote ya upigaji, basi tupeni taarifa ili kwamba sisi tudili nao moja kwa moja. Mimi niwashukuru sana, niseme asanteni kwa kunisikiliza, na niseme kazi inaendelea katika jiji la Arusha. Chotokea vyanzo ambavyo tumelenga kuvifanyia kazi ni vile vyanzo vilikuwepo siku zote, lakini ukusanyaji ulikuwa unalegalega. Kwa hiyo tulichofanya, tulifanya maboresho, tulichukua takwimu kutoka na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kwamba kwa nini TRA wao wanaweza kukusanya mapato kwa mara. Kwa mfano TRA nimeambia kwa mkoa wa Arusha wanakusanya zaidi ya bilioni 400 kwa mwaka, na nusu ya hiyo hela inapatikana katika jiji la Arusha, maana yake bilioni 200 inapatikana katika jiji la Arusha. Sasa tulichofanya, Tukajenga uelewa wa pamoja sisi pamoja na TRA, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, tukaunda timu ya pamoja. Tukaja kugundua kwamba sisi jiji la Arusha kulikuwa na uzembe katika ukusanyaji. Kwa hiyo tulichofanya, hatukuongeza vyanzo vya mapato, hatukuongeza hata kodi kwa mtu yoyote. Tumesema tu tunaboresha makusanyo. Na katika hili siwezi kuwalaumu wafanyabiashara, kwa sababu mfanyabiashara kama hutamfuata umletee invoice yake, hawezi yeye mwenyewe kuja hapa. Kwa hiyo hatujaongeza kitu chochote. Naelekeza ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha wakae mguu sawa, kila idara ifanye kazi yake kama inavyotakiwa. Inapokuja swala la mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, kuna vigezo vinavyotakiwa viwepo. Kwa mfano, kikundi inatakiwa isiwe na chini ya watu watano. Sasa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu wote wenye vigezo wanatakiwa wapate mikopo. Sasa swala la vigezo ni swala lingine, ni swala la kiutaalamu. Sasa kuna maeneo mengine unakuta pengine watu hawana vigezo alafu wanataka mikopo. Kwa mfano, siku moja nilikuwa kwenye kata yangu ya Kaloleni, kilikuja kikundi kimoja, tukamuuliza mhusika, wewe unatoka kata gani? Akaniambia mimi natoka kata ya Kati. Amekuja kuomba mkopo Kaloleni, mwenyekiti wa mtaa hamfahamu, afisa maendeleo ya jamii hamfahamu. Sasa huyu kukosa mkopo ni haki yake, kwa sababu hana vigezo vya kuwa kwa mfano mkazi wa Kaloleni, ambaye mikopo ile ni kwa ajili ya kikundi cha vijana kina mama kutoka kwenye kata ya Kaloleni. Kwa hiyo hatutegemei kama kutakuwa na urasimu wote kwenye utoaji wa mikopo, tunataka transparency. Na mimi ni msifu afisa maendeleo ya jamii wa jiji la Arusha Bwana Manyama, anafanya kazi kubwa. Ni mmoja wa wakuu wa idara ambao nimemsifu hadharani kwa sababu ameweza kusimama katika kile kilicho cha haki, ameweza kwenda na utaratibu, kanuni na sheria. Kwa hiyo wananchi pia na wao wafuate nini? Wafuate sheria. Hatuwezi kutoa mikopo kwa kuangalia wewe labda ni ndugu yake na meya, wewe ni ndugu yake na mtu fulani. Hapana, tunatoa mikopo kwa vigezo vile ambavyo vimewekwa. Na mimi niseme kwenye hiyo idara ya maendeleo ya jamii, jiji la Arusha inadai zaidi ya bilioni 5 nje, watu hawalipi mikopo. Sasa hayo ni matokeo ya kutoa mikopo kwa kuangaliana sura, kwa kuangalia ule ubadhirifu wa nani ni mtoto wa nani, anatoka wapi. Kwa hiyo katika hili mikopo inatolewa kwa wananchi na kwenye vikundi vile ambavyo vina vigezo tu, si vinginevyo.
Na mna mpango gani wa kukusanya hizo bilioni 5?
Bilioni 5 tuna task force imeundwa, wako mtaani wanafanya recovery ya hiyo mikopo. Na mimi niwaombe wale wahusika wote watii sheria bila shuruti, kwa sababu mwisho wa siku kama hutakusanya mkopo utakamatiwa mali yako. Kwa hiyo sioni kama kuna changamoto yoyote katika hilo.